إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam sala na salam ziwe juu yake. Amma mawdhu' khutbatuna al-yawm sanaduru hawla marahil al-insan. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo tutazunguka na tutaangalia kunako vituo vya mwanadamu. I'lam ya ibn Adam, tambua ewe mwanadamu, annaka tamurru ila arba'ati marahil, kwa hakika wote wanadamu wanapitia vituo vikuu vinne. Almarhalatu alula, marhala ya kwanza au kituo cha kwanza, nacho hichi kituo wote tunaonisikiliza hapa tushakiacha, na ndicho kituo kilichotangulia. Wa hiya marhalatun fi batni ummik, na ni kituo katika tumbo la mama yako. Wal marhalatu thani, na marhala ya pili, marhalatun fi maishati dunya, ni marhala au kituo katika maisha ya dunia. Na wote mnaonisikiliza hapa ndiyo tuko katika hichi kituo cha pili. Wal marhalatu thalith, na marhala ya tatu, na ndiyo marhala inayokuja baada ya sisi kuishi katika huu ulimwengu wa dunia. Marhalatun fi maishati albarzakh ba'da almaut, ni kituo cha maisha ya kaburini baada ya binadamu kufariki. Wal marhalatu rabi', na marhala ya mwisho, kituo cha mwisho katika maisha ya binadamu, imma fi nar wa imma fil janna. Hichi ndicho kituo ambacho wanadamu watatofautiana kulingamana na matendo yao. Wapo ambao wataelekea peponi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wapo ambao wataelekea motoni. Aadhana Allahu minna wa iyyakum. Basi falmarhalatu alula, tuanze kuelezea kituo cha kwanza kwa mukhtasari wake. Qala sallallahu alayhi wasallam, Lima rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa yeye ndiye mkweli mwenye kusadikishwa. Anasemaje? Tazama ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba wanadamu. Tazama ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba wakati sisi tuko katika tumbo la mama, tuko katika matumbo ya mama zetu. Tazama, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, kwa hakika mmoja wenu kuna kusanywa kuumbwa kwake katika tumbo la mama yake siku 40, hali ya kuwa ni tone la manii. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha atakuwa ni pande la damu mfano wa siku hizo hizo 40. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha atakuwa ni pande la nyama mfano wa siku hizo hizo 40. Thumma yursalu ilayhi almalak, kisha baada ya hapo patatumwa kwake yeye malaika. Wa yu'maru bi arba'i fayanfukhu fihi ar-ruh, atapulizia kwa mtoto huyu roho. Baada ya hapo, baada ya kupuliziwa roho, kitu cha kwanza kabisa yu'maru bi arba'i kalimat, ataamrishwa malaika huyu kuandika vitu vinne vinavyonasibiana na mtoto huyu. Bikatbi rizqi, kuandika riziki yake. Tambua ewe mwanadamu, riziki ambayo unaitafuta katika huu mgongo wa ardhi ilishakwisha kuandikwa katika tumbo la mama yako. Riziki ambayo unaipata katika njia za haramu, riziki ambayo unaipata kwa kudhulumu watu, riziki ambayo unaipata kwa kuiba, riziki ambayo unaipata kwa riba. I'lam, tambua, najua ya kwamba riziki hiyo hiyo ungeitafuta katika njia halal, basi Allah subhanahu wa ta'ala angekupa, kwa kuwa riziki yako ilikwisha kuandikwa katika tumbo la mama yako. Ewe ndugu yangu Muislamu, ni juu yako kutafuta riziki ya halali, kwani hakuna kitakachoongezeka, hakuna kitakachopungua, kwani ulishaandika katika tumbo la mama yako. Qala al-Hasan al-Basri, amesema al-Hasan al-Basri, lamma ariftu anna ar-rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'annat qalbi, nilipotambua ya kwamba, nilipong'amua ya kwamba riziki yangu haichukui mtu mwingine isiyekuwa mimi, basi moyo wangu ukatulizana. Basi tutafute riziki za halali, ndugu zangu Waislamu. Wa ajali, na malaika huyu ataamrishwa kuandika ajali yake, ataamrishwa kuandika umauti wake. Utamkuta muda gani? Utamkuta saa ngapi? Utamkuta akiwa anafanya nini? Ibadallah. Wa amalihi ashaqiyin au sa'id, na ataamrishwa pia kuandika amali zake, kuandika matendo ya huyu mtoto. Je, atakuwa ni mtu mwema au muovu? Tazama ukubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika tumbo la mama yako ushaandikiwa vitu vyote hivi. Ibadallah, angalia hatua ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewekea binadamu katika maumbile yao. Je, hauoni ukubwa Allah? Ma lakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Mna nini nyinyi hamtambui ukubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyakuwa ameumba nyinyi kwa hatua kwa hatua? Fabaada hadha, baada ya mwanadamu huyu kukaa katika tumbo la mama yake ila ajali musamma, mpaka muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweka yeye na anautambua yeye, atazaliwa mwanadamu na ataishi katika hii dunia kulingamana na hayo mambo manne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia. Ataishi mpaka amalize riziki yake, ndo ataondoka katika huu mgongo wa dunia. Ataishi mpaka ajali yake imkute, ndo ataondoka katika huu mgongo wa dunia. I'lamu, tambueni, hichi ndicho kituo cha pili ya ibn Adam. Enyi wanadamu, kumbukeni, hichi ndicho kituo cha pili, na hichi kituo ndicho kituo ambacho kinafanya tathmini ya vituo vyako vinavyofuata. Ukifanya maasi katika hii dunia, Ukidhulumu watu katika hii dunia, ukifanya fawahish mbalimbali katika hii dunia, basi tambua vituo vyako vyote vinaofuata utakuwa ni mwenye kula hasara kubwa. I'lamu, tambueni, ukifanya khairi katika hii dunia, ukifanya mambo mema katika hii dunia, ukijipinda katika hii dunia, tambua kwamba vituo vinavyofuata utakuwa ni mwenye kustarehe na mwenye kukutana na maisha yenye kuridhiwa. Ibadallah, baada ya hapa, baada ya kuishi katika hii dunia kulingamana na hayo mambo manne, ya mutu ibn Adam, atakufa mwanadamu. Qala ta'ala, amesema Allah tabaraka wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Thumma ilaina turja'un, kisha ni kwetu sisi mtakuja kurejea. Hakuna kwengine pa kuelekea isipokuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama na'lam anna al-mauta ka'sun kullu an-nasu sharibuha, umauti ni kama kikombe, kila mmoja wetu atakunywa kupitia kikombe hicho. Walmautu babun kullu an-nasu dakhiluha, na umauti ni kama mlango, kila mtu atapitia kupitia mlango huo. Qala ta'ala, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu man 'alayha fan, kila kilichopo katika huu mgongo wa dunia kitatoweka, kila kilichopo katika huu mgongo wa dunia kitamalizika, kila kilichopo katika huu mgongo wa dunia kitaangamia. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na utakaobaki ni uso wa Mola wako alwahidul qahhar, mmoja mwenye nguvu ndiye atakayebaki katika huu ulimwengu. Ibadallah, tambueni anna almauta ka'sun, umauti ni kama kikombe, kila mtu atakunywea kupitia kikombe hicho. Ya ibadallah, ish mahma isht, ishi vyovyote utakavyoishi, i'lam annaka satamutu yawman ma, tambua ya kwamba wewe ipo siku utaagana na huu mgongo wa dunia, ipo siku utakuta umauti, ipo siku utakufa. Ish mahma isht, hivi ishi vyovyote utakavyoishi, i'lam annaka satamutu yawman ma, tambua ya kwamba wewe utakuja kufa siku moja. Wa'lam, natambua, almautu yati baghtatan aina ma kunt, umauti utakujia ghafla, umauti utakujia wewe hauna habari, umauti utakukuta aliyakuwa wewe ni mdhalili. Ibadallah, utakukuta umauti ukiwa katika nyumba yako ya fahari, utakukuta umauti ukiwa katika gari lako la fahari, utakukuta umauti hali ya kuwa wewe katika biashara yako unaoipenda na umeghafilika na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amesema Allah tabaraka wa ta'ala, ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Subhanallah. Ainama takunu, popote mtakapokuwa nyinyi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anaitambua, kwa sababu sisi ndo ametuumba, yeye ndiye aliyotuumba sisi wanadamu. Ainama takunu, popote mtakapokuwa, yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, utakuteni umauti hata kama nyinyi mkiwa katika ngome zilizopo madhubuti. Utakapokuwa katika nyumba yako ya fahari utakuta umauti, utakapokuwa katika biashara yako unaoipenda utakuta umauti. Falwajibu alaina, basi ni wajibu juu yetu kufanya mambo ya kheri itukute husna alkhatim, mwisho ulio mwema. Wa'lamu, natambueni, anna lilmauti la alamun adhim, kwa hakika kutoka na roho kuna maumivu makali. Ibadallah, kutokwa na roho kuna maumivu makali. Wa hadara almaut bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tazameni ibadallah, huyu ni khataman nabiyyin, imam almursalin, kiumbe ambaye amesamehewa madhambi yake yote na Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama hali yake wakati unamkuta umauti. Wa hadara almaut bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ukamkuta umauti yuko katika sakaratul mauti Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqalat Fatima, Fatima akasema kwa huruma, kumuonea huruma baba yake, wa akarba aba, wa akarba aba, wa akarba aba, ni tabu iliyoje na kukuta baba yangu, ni tabu iliyoje na kukuta baba yangu, ni tabu iliyoje inayokukuta baba yangu. Subhanallah. Fatima anaona baba yake anatokwa na roho, anaona anavyotaabika. Huyu kiumbe amesamehewa madhambi yake yote, ni Imam al-Mursalin, waliyullah, Lakini hali yake, tazama hali yake umauti unavyomkuta. Wa kana yadau yadahu fi raqwatin fihi ma, na alikuwa akiweka mkono wake katika chombo ambacho kilikuwa kina maji. Thumma yadau dhalika almau ala ra'si, kisha akichukua yale maji na akipangusa kichwani kwake. Wa yaqul, na alikuwa akisema la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat. Subhanallah, anatamka shahada la ilaha illa Allah, anasema hakika katika kutokwa na roho, hakika katika kukutwa na umauti kuna maumivu, kuna kilevi, kuna maumivu makali ya ibadallah. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, tazama hali yake. Falaita shi'ri kaifa satakunu halu almushrikina walmushrikat, naogopea mimi itakuwaje hali ya wale ambao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Falaita shi'ri kaifa satakunu halu tarikina as-salati wat-tarikat, naogopea mimi itakuwaje hali katika sakaratul maut, katika kukutwa na umauti kwa wale wenye kuacha swala, hali ya kuwa anajua swala ni wajibu kwa binadamu na atakaiacha basi atakuwa ameiacha dini. Falaita shi'ri kaifa satakunu halu man istahana bimaasiyati llah, naogopea mimi itakuwaje hali ya wale ambao wamefungamana na kushikamana katika muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Falaita shi'ri kaifa takunu haluhum wa ila maaluhum, naogopea mimi itakuwaje hali yao na itakuwa wapi makazi yao. Mimi na wewe tuna garanti gani ya kuweza kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nini tulichokitanguliza ambacho kitakuwa saada kwetu fi hadhihi dunya wal akhirah? Ya ibadallah, tunatakiwa tuchukue hatua kabla haujatukuta umauti, kabla hatujasaliwa, tuswali kabla hatujaswaliwa. Ibadallah, baada ya kufa mwanadamu, yudfanu ibnu Adam, atazikwa mwanadamu, hali ya kuwa hichi ndicho kitakuwa kituo chake cha tatu baada ya maisha yake katika dunia kuwa ni kama kituo cha pili. Qala shair, amesema mshairi mmoja, laisa alghariba ghariba ash-shami wal yaman inna alghariba ghariba al-lahdi wal kafan. Laisa alghariba ghariba ash-shami, laisa alghariba gharibu ash-shami wal yaman, hakuwa ni mgeni yule mgeni anayetoka Sham na kwenda Yemen, hakuwa ni mgeni yule mgeni anayetoka Arusha na kwenda Dar, hakuwa ni mgeni yule mgeni anayetoka Tanzania na kwenda nchi nyingine. Huyu sio mgeni wa kweli. Mgeni wa kweli ni upi? Innal ghariba ghariba al-lahdi wal kafan. Kwa hakika mgeni wa kweli ni yule mgeni ambaye ni mgeni katika kukafiniwa na kuvikwa sanda na kuingizwa katika mwanadamu. Huyu ndio mgeni wa kweli. Pale unapoingizwa katika mwanandani, tambua kuna adhabu kali, kuna adhabu kali ibadallah. Ya ibadallah, wama ajmalu alqawli man qala, na ni maneno mazuri na uzuri ulioje wa maneno aliyesema, ma min baitin lilmar'i yaskunuha, hakuna nyumba nzuri ya mwanadamu ambayo ataikaa baada ya umauti wake, illa alladhi kana qabla almauti yabniha, isipokuwa ni ile nyumba ambayo kabla ya umauti wake alikuwa akiitengeneza, isipokuwa ni ile nyumba ambayo kabla ya umauti wake akiandaa kwa ajili ya umauti wake. Fa in banaha bikhair, basi akiitengeneza vizuri, akiitengeneza kwa sala, akiitengeneza kwa zaka, kuwalisha maskini na matendo mbalimbali ambayo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, fataba maskanuha, basi mtu huyu atafikia katika makazi mazuri. Mtu huyu atafikia katika nyumba nzuri baada ya umauti wake. Wa in banaha bishar, na akijenga kwa shar, akijenga kwa dhulma, akijenga kwa wizi, akijenga kwa mambo mbalimbali ambayo sio kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, fakhaba baniha, mtu huyu atakuwa amekula hasara katika kuijenga nyumba yake hii. Na nyumba ambayo inakusudiwa hapa ni kaburini ya ibadallah, ni maisha ya barzakh ya ibadallah. Jitengenezeni nyumba nzuri ya ibadallah baada ya umauti wenu. Tambua hiyo nyumba ambayo unaitengeneza sasa hivi, hiyo nyumba yako ya fahari ambayo ulionayo sasa hivi, hiyo sio nyumba yako ya ibadallah, bali hiyo ni nyumba ya warithi wako. Ila nyumba ya kwako, nyumba ambayo utaikaa wewe baada ya umauti, hiyo ndiyo nyumba ya kweli. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, na jiandalieni masurufu, jiandalieni masurufu katika safari ndefu.
Fa inna khaira zadi taqwa, kwa hakika masurufu mazuri, masurufu yatakao watosheleza katika safari yenu hii, attaqwa, ni ucha Mungu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Idhil mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa, pindi ambapo mwanadamu hatakuwa ni mwenye kujivika vazi la ucha Mungu, sara uriyano walau kana kasia, atakuwa ni kana kwamba yuko uchi hata kama amevaa nguo. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi kataba ala ahli hadhihi ad-dar al-fana. Ahmaduhu subhanahu kullu shay'in halikun illa wajhahu falahu al-baqa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu dhul izzati wal kibriya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyul hunafa. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-atqiya. Fawal mautu alladhi adalla Allahu biha riqab al-jababira wa qassara biha a'mal al-qayasira wa kassara biha dhuhur al-kayasira. I'lamu anna kullu bakin sayufka wa kullu madhurin sayufla wa kullu madhkurin sayunsa, laysa ghayra Allah yabqa, man ala fallahu a'la. Ibadallah, wakati tunaendelea na khutba yetu ya pili, tambueni wakati watu wapo katika maisha ya barzakh watafitinishwa, watakuwa ni wenye kupata adhabu kulingamana na matendo yao. Wapo ambao if'alil khaira takunu qabraka rawdatun min riyadil janna, fanya khairi ewe ndugu yangu Muislamu, litakuwa kaburi lako ni bustani miongoni mwa mabustani ya pepo. Wa idha amilta ghaira dhalik, ukifanya kinyume na hivyo, tambua ya kwamba takunu qabrak hufratun min hufari nar, litakuwa kaburi lako ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Utaanza kupata adhabu ukiwa kaburini. Ibadallah, ni vitisho vikubwa vilivyopo kaburini. Ibadallah, watu watakaa kaburini mpaka muda anaojua Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha nufikha fi sur, pindi litakapopulizwa baragumu, taudu al-arwahu ila al-ajsad. Siku hii ndiyo siku ya kiyama ibadallah, siku hii ndiyo zitasimama kiyama ibadallah. Basi hapo hapo roho zitaingia katika viwiliwili vyake. Fataudu al-arwahu ila al-ajsad, roho zitarudi katika viwiliwili vyake. Wayaqumu an-nasu ala quburihim, na watu watasimama katika makaburi yao. Ila rabbihim yansilun, kwa Mola wao wakielekea katika mahshar kwa ajili ya hesabu. Ibadallah, naombeni tutambue uzito wa siku hii ibadallah. Hii ni siku nzito ya ibadallah. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas, enyi watu. Ni wito kwa watu wote, haikuchagua mtu fulani ikamwacha mtu fulani, haikuchagua Muislamu ikaacha dini zingine, haikuchagua ni mwema ikaacha muovu. Ni wito kwa watu wote, ittaqu rabbakum, mteni Mola wenu, mwogopeni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, kwa hakika tetemeko la siku ya Kiyama ni jambo lililozito, ni jambo lililo ambalo halielezeki ibadallah. Yauma tarawnaha, siku mtakapokiona hicho kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, itaacha kila chenye kunyonyesha anachokinyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kitaacha kila kitazaa kila chenye kuzaa mimba yake hata kama muda haukufika. Watara nnasa sukara, na siku hii utaona watu wakiwa wamelewa. Wama hum bisukara, hali ya kuwa hawajalewa. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini siku hii adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni kali mno, itakuwa ni yenye kuumiza. Ibadallah, ibadallah, siku hii mtu ambaye ulikuwa ukimthamini duniani utamkimbia. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku hii mtu atamkimbia ndugu yake.
Wa ummihi wa abihi, na atamkimbia mama yake, atamkimbia baba yake. Wa sahibatihi wa banihi, na mke wake na watoto wake atawakimbia pia. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, siku hii kila mtu atakuwa na jambo lenye kumshughulisha, kila mtu atakuwa ni mwenye kuwaza anakutanaje na Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wake mlezi, na ni awe ni mwenye kumlipa hisabu. Watunsabu almawazin, na italetwa mizani, fatuzanu biha a'mal alibad, basi mizani hiyo itatumika kupima matendo ya waja. Mizani hii haidhulumu ibadallah, sio hizi mizani za duniani ibadallah. Tambueni hii mizani itapima kati ya matendo yako. Faman thaqulat mawazinu, basi wale ambao mizani zao za kheri zitakuwa nzito, faulaika humul faizun, basi hawa ndio wale waliofaulu, hawa ndio watakuwa wamefaulu katika hisabu. Waman khaffat mawazinu, na ambao mizani zao zitakuwa ni hafifu, mizani zao zitakuwa ni nyepesi za kheri, wamejaza mizani zao kwa dhulma, wamejaza mizani zao kwa wizi, wamejaza mizani zao kwa mambo mbalimbali ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, basi faulaika humul khasirun, hawa ndio ambao watakuwa wamekula hasara ibadallah. Watunsharu dawawin, na siku hii patagawiwa madaftari, patagawiwa vitabu. Wa hiya suhufu al-a'mali, nazo ni kurasa za matendo. Tambua siku hii patagawiwa madaftari. Tulipokuwa duniani tulikuwa tukiambiwa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hataongea mtu neno lolote isipokuwa nyuma yake kutakuwa kuna mviziaji anavizia kuandika hilo neno. Ibadallah, tulikuwa tukiambiwa tunafanya takabur katika hii dunia na unadhani kwamba hakuna anayekuchunga. Ibadallah, utakuta matendo yako kama ulivyofanya katika huu mgongo wa ardhi. Ibadallah, na dhalim siku hii atakapoona kitabu chake atakuwa ni mwenye kujilaumu, atalaumu daftari lake, atasemaje? Ma li hadha alkitab, kina nini kitabu hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakiachi kikubwa wala kidogo isipokuwa kitaandikwa. Wajadu ma amilu hadira, na mtakuta kila mlichokuwa mkitenda katika hii dunia. Ibadallah, tambueni, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, nyinyi mnachukulia makosa, mnachukulia dhunub, mnachukulia madhambi kwamba ni madogo, wa huwa inda Allahi adhim, hali ya kuwa hamjui kwamba hayo madhambi kwa Mola wenu ni makubwa. Faman utiya kitabahu biyamini, basi ambaye atapewa daftari lake kwa mkono wa kulia, faulaika humul faizun, basi watu hawa ndio watakuwa wamefaulu katika hii hisabu. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabiya, atakayepewa daftari lake kwa mkono wa kulia atasema njoeni muone hesabu yangu, njoeni msome kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Mtu huyu atakuwa na bashasha, anasema mimi nilijua kwa yakini kwamba nitakutana na hesabu yangu. Fahuwa fi ishatin radiyah, mtu huyu atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa, atakuwa katika maisha mazuri. Fi jannatin aliya. Subhanallah, huyu ndo atakuwa ameshafika katika kituo chake cha nne. Huyu atakuwa ameshafika katika kituo chake cha nne cha mwisho. Fi jannatin aliya, ataelekea peponi huyu ibadallah. Nacho ndicho kituo ambacho ni kizuri. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, na wapo ambao watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto. Atasema nini akipewa kitabu chake? Atasema nini akipewa daftari lake? Ataanza kulaumu, ya laitani lam uta kitabia, ole wangu mimi nisingepewa daftari langu. Anaona aibu, anaona haya, anaona atakutana na iqab na adhabu. Walam adri ma hisabia, na nisingejua mimi hesabu yangu. Ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Mtu huyu atakuwa ni mwenye kujilaumu lawama zilizo nyingi, na haitomnufaisha kulaumu kwake siku hii. Khudhuhu faghulluhu, patasemwa Mchukueni mumfunge. Thumma aljahima sallu. Subhanallah, huyu atakuwa ameshafikia katika makazi yake ya mwisho, atakuwa kashafikia katika kituo cha nne. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, kisha mpelekeni jahannam, atakuwa amefikia katika makazi yake ya mwisho. Ibadallah, tunatakiwa tuchague, tujichagulie makazi yaliyo mazuri kwa ajili ya maisha yetu ya kesho. Ibadallah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lima rawahu al-Bukhari an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu qala, wasia wangu wa leo nataka kuambia, kun fi dunya kaannaka gharib, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, au ni mpita njia. Ukiishi hivi, ukiishi kama wewe ni mgeni, ukiishi kama wewe ni mpita njia, basi tambua, utajua kama mpita njia anavyojua, anaenda anaweka mizigo yake sehemu na atakuja ataendelea na safari yake. Tambua haya maisha ya dunia ni kama safari tu, ni kama kituo, tunapita tunachukua masurufu yetu, tunaendelea na safari ambayo iliyo ndefu. Na hapa hapa duniani ukijipinda, ukijidhatiti, basi tambua makazi yako yanayofuata, vituo vyako vinavyofuata, utastarehe. Lakini ukifanya kinyume na hivyo, basi tambua maisha yako baada ya haya maisha ya dunia yatakuwa ni magumu yasiyoelezeka. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba.